Urusi imeionya Marekani na waitifaki wake huku ikiambia kwamba kamwe msiitishie Urusi na Korea ya Kaskazini. Urusi imesema kwamba Marekani na waitifaki wake wanapaswa kuwa na mstari mwekundu katika vitisho vyao, hasa kuitishia Urusi na Korea ya Kaskazini. Moscow imeionya Marekani na waitifaki wake dhidi ya kuzitisha Russia na Korea ya Kaskazini. Kutokana na taarifa iliyotolewa na waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov, amesema Moscow inazionya Marekani, Korea Kusini na Japan pamoja na washirika wengine dhidi ya kutumia uhusiano wao kama chombo cha kuzilenga Russia na Korea Kaskazini. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Bwana Lavrov amesema katika mkutano na waandishi wa habari kufuatia mazungumzo na mwenzake wa Korea Kaskazini Choe Son-hui huko Wonsan. Uongozi wa Korea Kaskazini ulifanya hitimisho muhimu na la muda mrefu kabla ya Israel na Marekani kuishambulia Iran, amesema akijibu swali linalohusiana na kadhia hiyo. Amesema kwamba uongozi wa Korea Kaskazini pamoja na Urusi wapo pamoja na Iran wakati wote, na moja kati ya jambo ambalo lingetokea ingekuwa ni vita kubwa lao Marekani isingeshtuka. Marekani ilikuja kushtuka katika dakika za awali, na lao ingeendelea na vita hivyo na kufanya mashambulizi dhidi ya Iran, jambo zito lingeikumba Marekani na washirika wake. Ameeleza bayana kuwa hitimisho hili lilifanywa wakati mwafaka na hakuna anayefikiria kutumia mabavu dhidi ya Korea Kaskazini licha ya kuongezeka uwepo wa kijeshi wa Marekani, Korea Kusini na Japan nchini kote. Lavrov amebainisha kuwa tunaonya dhidi ya kutumia mahusiano haya ili kujenga ushirikiano dhidi ya mtu yeyote, ikiwa ni pamoja na Korea Kaskazini na bila shaka Russia. Ikumbukwe kuwa utawala wa Israel ulianzisha vita vya kichokozi dhidi ya Iran mnamo Juni 13 na kuyashambulia maeneo ya kijeshi na ya nyuklia pamoja na makazi ya raia katika Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa muda wa siku 12. Lakini moja kati ya jambo zito ambalo Russia pamoja na Korea Kaskazini wanadai ni kwamba lao vita hivyo vingeendelea, jambo zito lingekumba mataifa hayo. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba huenda safari ya Abbas Araghchi aliyokutana na waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi pamoja na Rais Putin huenda uliamua maamuzi fulani, na ndio maana jioni yake baada ya mazungumzo yale Iran ilifanya mashambulizi katika kituo cha anga cha Marekani cha Al Udeid huko nchini Qatar, baadhi ya wachambuzi wakisema hizi ni baraka za Warusi. Marekani iliingilia kati na kufanya mashambulizi ya kijeshi katika maeneo matatu ya nyuklia huko Natanz, Fordow na Isfahan huko nchini Iran mnamo Juni 22. Vikosi vya jeshi la Iran hata hivyo vilifanya mashambulizi makali ya kujibu mapigo mara baada ya uvamizi huo, jambo ambalo lilifanya mataifa kama vile Korea ya Kaskazini pamoja na Urusi kuinuka na kuonya juu ya mashambulizi hayo. Hata hivyo, China nayo haikuwa mbali, ilionya juu ya mashambulizi ambayo yalifanywa na Marekani katika vinu hivyo vya nyuklia, wakidai kwamba wamekuwa wakikiuka sheria za kimataifa za matumizi ya nyuklia. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tulikuwa nayo. Endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kuyajua mengi ya ulimwengu.